Ndiyo. Okay. Tunashukuru sana kwa kuweza kujiunga pamoja nami na haswa zaidi taendelea kuzungumza kwa sababu tuko na nitasema kwamba ni mafundisho, tutafundisha kidogo kwa sababu tuko tunaongea juu ya imani siku hizi, na jinsi tuko tunaongea juu ya imani, na niliona vyema tuweze kuzungumzia. Kuna mambo fulani ambayo ningependa tuweze kuzungumzia siku ya leo, na haya mambo ni mambo mawili ambayo ni mambo ambayo watu huwa wanafikiria kwamba ni mamoja, lakini yana utofauti, lakini unakuta kwamba unapaswa ukuwe na moja kusudi ku accomplish nyingine. So kuna mambo fulani ambayo tutakwenda kuongea zaidi na mengine tutamalizia Sunday kwa sababu tutakuwa pamoja tena on Sunday. So neno la leo ambalo tutalisoma, tutakuwa na maneno zingine ambazo tunaweza zipitia tu, sio lazima tuzisome zote, lakini tunaweza chukua kama references ambayo inaweza kuwa ya kutusaidia tukitaka kuzielewa zaidi kile kitu ambacho tunataka kuzungumzia. Leo niko nataka kuzungumzia the root word from which we get faith. So hiyo ndio kitu ambayo nitakwenda kuongea juu yacho. Kwanza nitawashukuru wote ambao mnaenda kututazama, ambao wenyewe mko mnatufuata kwenye Zoom, na pia nitakwenda kushukuru baraza yote kuweza kutupatia hii nafasi ili kuweza kusimama hapa ama kuweza kufundisha ama kuweza kuhubiri neno la leo. Na kama kawaida ni kwamba vile tuna neno linazungumzia, tunakwenda kuangalia imani. Hii siku zote tulikuwa tunafundishwa ama tuko tunafundishwa kuhusu imani, na mchungaji iko natuonyesha zaidi kuhusu imani, na tunaangalia imani inatuambia kwamba imani ni kuwa na ni kutarajia mambo yasiyoonekana ama kutarajia yale mambo ambayo hauku yafikiria, lakini unakuwa nayo katika mawazo, unakuwa nayo katika mind yako, kujua kwamba nina imani. Unaona, yaani unakuwa na vitu vyenye una hope for. So tunapoendelea kudefine hii faith, utakuta kwamba katika imani tutakuwa na jambo lingine litatokea ndani, ama kutatokea neno lingine, lile neno ambalo linatumika pamoja, lile neno ambalo tunaliita faith, faith ambayo ni imani. Ukiangalia vizuri utakuja kuta kwamba kwa kudefine ama kwa kudefinir imani utakuta kwamba tumaini imetokea ndani. Haleluya! So tumaini inatokea ndani. Wakati tumaini inatokea katika imani, inamaanisha kwamba hakuna imani inaweza kuwa bila tumaini. Lazima tukae na imani ili tupate tumaini, na tutakwenda kuangalia namna gani wanavyotembea katika hawa watu wawili ama hivi vitu viwili, maana huwezi kuwa na imani. Panapokuwa na imani kunakuwa na tumaini. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinatembea pamoja, ambavyo vinakuwa na nani moja na zinatembea na hali moja. Yaani ukiwa na imani unakuta kwamba imani inakuwa kama substances ama inakuwa kama catalyst. Kwa wale walifanya chemistry, utakuta kwamba inakuwa kama catalyst ambayo inachokoza nyingine. Yaani you need to have faith for you to have hope. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria mtanielewa vizuri, kitu niko nataka kumaanisha. So nataka kusema hivi, you can't have faith when hope is not there. The Bible says that faith is something that we hope for. That means in faith we have hope. And today nitakwenda kuzungumzia, I'm gonna be talking about the difference Which we have in between faith and hope. So there are two things which are building that: faith and hope. So we hope for. Faith is something we hope for. So you cannot hope for something you don't have faith for. So you need first to have faith. Unapasha ukuwe na imani mbele uweze kukuwa na kitu ambacho utakitarajia. So nitakwenda kukimbia haraka katika kitabu cha Waebrania. Waebrania ndio itakuwa neno letu la kufungua haya mafundisho yetu ya leo. Itakuwa katika kitabu cha Waebrania, tutasoma tu 11 pale. Yeah. Soma katika kitabu cha Waebrania 11, tusome tu mstari wako wa kwanza pale. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: now faith is the assurance of things hoped for, the convictions of things not seen. Hallelujah. So when you have faith, mtanisamee kidogo nitachanga maana nimejaribu kufanya kwa Kiingereza kidogo. Nitajaribu kuchangachanga kidogo Kiswahili na Kiingereza. So when we have faith, the Bible says in the book of Hebrew 11:1 that now faith is the assurance of things we hope for, the convictions of things not seen. We said faith is defined as things we don't see with our naked eyes. But in the same word of faith, we have hope, which means you cannot have faith when you don't have hope inside. We are going to see what is some of the things that the roots word which is going to be taking us. So in my preparation, I prepared something that is saying that the root word, it comes where it comes like a faith word. It came from the word which you call, which is a noun, is called pistis. Pistis is a word or is a Greek word. Hii ni neno la Kigiriki ambalo linaitwa pistis, which inamaanisha faith. Na hope inamaanisha katika neno la Kigiriki hope is inasema kwamba ni hiyo ndio tunaita tumaini kwa Kiswahili. Sasa katika haya maneno mawili mnakuja mambo fulani ambayo tunazungumzia katika, ukiangalia katika imani, when you look in the faith you will find like we have faith itself, we have believe in, tuko na kuamini. Unasikia vitu ambavyo vinakuja, kuna believe ambayo ninaweza ita tena kama ni kuamini, na hope iko tena tumaini. So tukiangalia katika faith, katika imani tunapata neno believe, kuamini. Tunakuta neno firm persuasions, tunapata neno assurance, tunapata neno firm convictions, na tunapata neno honesty, na tunapata neno integrity, na tunapata neno faithfulness, na tunapata neno fruitfulness. Sijui kama tunaelewana. Katika imani tunapata haya maneno yote yakiwa ndani ya imani. Yaani tunapata believe ikiwa katika neno imani. Tunapata neno firm persuasion, yaani unakuta kwamba mtu kuna kitu kinakuvutia, kupersuade, kukuwa persuaded ni kama kuna kitu kenye kinakuvuta ama kuna kitu kenye unaamini ndani kinakufanya kwamba uweze kujisukuma mahali. Yaani bila kuamini mkile kitu hauwezi kienenda. Bwana Yesu asifiwe. Juu kama hauamini katika kitu fulani, you can't get persuaded if you don't believe in something. So all this becomes under faith. So assurance. So Let me say, watu wananunuaga, kuna watu wananunua maassurance, kuna watu wananunua insurance, kuna watu wananunua, wanakuwa na assurance. Unasema okay, mimi nasafiri naenda, tuseme si wewe tunapenda kusafiri, unasema naenda Marekani. Unaposema naenda Marekani, unakuwa na kitu tunaita assurance. Unakuwa na assurance kwamba utafika kwenye uko naenda. Je, uko na uhakika kwamba utafika? Kumbuka sasa Biblia inasema imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayo usio yaona ama uyatarajiayo. Tayari umekubali kwamba unaenda Marekani, lakini haukumbuki kwamba kuna kitu yote takuzuia njiani, lakini una imani kwamba unafika kwenye uko naenda. Ninajua niko nafika. Hiyo ni nini? Ni imani, lakini ambayo inakuja kwa njia ya assurance. Yaani una assurance kwamba niko nafika. Nataka tuelewe vitu fulani. Tutajifunza vitu kadhaa. So ukiwa na imani inamaanisha kuna vitu fulani ambavyo unaviamini ndani, na katika vile vitu ndio kunakuwa ile hali ya kukubali ama kuamini kitu kwamba kipo, na ili hali haujakipata. Hujakipata, lakini ulishaamini kwamba kama mimi leo naamini kwamba kesho ndakuwa tajiri wa kwanza mdunia. Nina imani kwamba ninaweza kuwa vile. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba ni kuwa na uhakika wa mambo tusiyoyaona. So leo nikikwambia kwamba niko tajiri, believe me, kwa sababu nina imani. I believe, unasikia? I use the word believe, believe me. Lakini situmie neno faith me, but natumia neno believe me. That means tayari neno imani lilishakuja ndani ili hali haukulitumia. Haleluya. So kwa hivyo nataka kukuambia hivi ya kwamba neno imani ni kubwa sana. Kukuwa na imani ni neno kubwa sana ambalo wakati unapoliangalia utaona kwamba kuna mambo mengi ambayo unaweza kutembelea. Kuna jambo ambalo tunaita like a firm convictions, kukuwa convicted, kukuwa convinced, kukuwa convinced. Nitakupatia mfano mzuri. Unakuta kijana anaenda kumtongoza msichana. Anapoenda kumtongoza msichana, kitu ambacho anakifanya ni kipi? Kijana anakwenda kumtongoza msichana na kumfanya aweze kuamini, anamconvince. Do you understand? These are different words zenye zinamaanisha jambo imani. Hivi kijana anamconvince msichana na kumwambia kwamba utakuwa na maisha bora, nikikuoa mimi nitakuwa hivi, utakuwa hivi. Yaani anamuweka msichana vitu fulani kwa kichwa, na msichana anafika kwa wakati wa kuamini. Then the word imani inakuja tena. Anamconvince ili aweze kumfanya kukubali. Yaani anamkubalisha na kumwaminisha kwamba these things are there, it's gonna be done. Hawajaoana, hawajaishi pamoja, lakini anamconvince ili aweze kukubali kwamba hiki kitu kitatendeka. Na hii yote ni imani. Yaani kuna imani fulani ambayo mtu anaweza kuingizwa ndani, na katika hii imani ndio inaweza kumfanya mtu akaamini na kukubaliana na kile kitu ambacho mwenzake alimwambia. Hilo bado ni neno imani. Jambo lingine ambalo ninaweza kuambia kuhusu imani, Biblia inatuambia tena kwamba inasema kwamba ni honest. Honest ninaweza, sijui nitaitumia Kiswahili gani, ni kama kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, trustful, tuseme kukuwa mwaminifu. Unaona? Honest. Biblia inasema ya kwamba unakuwa na wakati uko honest, kuna jambo imani linakuja ndani ya maisha yako.
Kuna jambo imani linakuja ndani ya maisha yako kwa sababu unaamini. Leo mimi napenda kutoa mfano kwangu peke yangu. Leo ninaweza kuwa niko hapa, ninasafiri, ninaenda kwenye ninaweza kwenda, mke wangu anabakia hapa. Wakati mke wangu anabakia hapa, anaweza kuwa na mawasiwasi ya kusema, oh, ule mume anafanya hivi, lakini kwa sababu anajua kuna ile kitu tunaitwa honesty, anaweza kuniamini. Yaani ile honesty yangu inaweza kufanya mke wangu akaniamini. That means the word imani inakujia tena pale ndani. Na ndio sababu nataka kusema hivi kwamba hili neno imani ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kupeleka, yani kinafunga mambo mengi sana neno imani. Na kwa jambo lingine tumesema kwanza ni kubelieve, ambayo ni neno imani, ni kuwa firm persuaded ama persuasion, jinsi unaweza kupelekwa ukavutiwa na kitu, kwa sababu mtu akakwambia ukavutiwa na ukakuwa persuaded, ukanunuliwa kupitia ile, yani ukaamini kile kitu na ukaamini na kufanya vile. Jambo lingine tunasema ni assurance, hapana insurance but assurance, yani inakupatia uhakika, inakuhakikishia kwamba hiki kitu ni real. Yani unakuwa na faith kama hiki kitu ni ukweli. Na ndio hii tuko tunajaribu kuangalia neno imani. Tunaangalia kwamba inakuconvince. Hii imani inakuconvince, kufikia kwa wakati ya kukuconvaincre. Yani unakuwa convaincu, unakuwa convaincu. Ukishakuwa convaincu inamaanisha kwamba imani imeingia pale. Jambo lingine tumesema honesty. Honesty ni ile kumwamini mtu. Unaamini mtu, yani kukuwa honest, yani acha niseme vile. Kwa sababu sometimes Kiswahili inatushinda maneno zingine. Kukuwa honest, yani unaamini mpaka unakuwa honest, ile honest, unakuwa honest inakufanya kwamba kuna hali ya imani, kwa sababu huwezi amini mtu kama hakuna ile honesty ndani. So kuna kuwa jambo lingine ambalo tunaita integrity. Integrity pia ni inatokea katika hali ya imani. Integrity tena ni mojawapo ya kitu kinafanya mtu unajua saa hii kuna zile tunaitaga integrity buildings ambazo wanasema kwamba rushwa, mtu alikula rushwa, so wanampeleka kufanya ile wanaitaga integrity, wanampeleka kwa aende aoneshe integrity, yani wanaenda kumprove ikiwa kweli hakukula rushwa, yani anaenda kufika pale ili aoneshe uhakika kweli yeye hakuhusika. Yani pale kunakuwa jambo ambalo linakwenda kuconvince watu, kuwa convince kujua kwamba huyu mtu hakufanya hivi, anakuwa ana imani. So hii yote ni hali ya imani. Hii yote ni hali ya imani. Na wakati ni hali ya imani, inatuonyesha kwamba imani ina mambo mengi sana ambayo tunaweza kutembelea, na inaweza kutuonyesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo viko katika hili neno imani. Jambo lingine ambalo tulisema ni faithfulness. Faithfulness ni kuwa tena na uaminifu zaidi. Acha niseme uaminifu, kuwa uaminifu. Ukisikia mtu anakuambia I am faithful to my wife, I am faithful to my husband, I am faithful, nini ambaye inamsababisha huyu mtu kuwa faithful? Kuna kitu kinamsababisha huyu mtu kuwa faithful, kwa sababu kuna jambo imani ambalo liliingilia pale, ambalo limeifikia katika ile hali ya kuweza kuamini kwanza. Yani aliamini kwanza ndio inamfanya akuwe faithful. Kama hangeamini hawezi kuwa faithful. Hiyo ndiyo tunazungumzia imani. Na jambo la mwisho katika ile ile hali ya imani, jambo la mwisho ni kusema trustworthy ama trustfulness. Truthfulness. Truthfulness.
Mkweli. Yaani wakati ambapo unakuwa mkweli, yaani kunakuja neno la imani ndani yake. Na hivi vyote ambavyo nimevizungumzia vinagusa neno imani. Na wakati ambapo unakuta kwamba mtu anakuwa na ile jambo la imani, unakuwa na ile vitu vyote vinakuwa centered. Nimekuambia kwamba katika hali ya kubelieve ama believe inakuwa ni ile action, the verb inafanya uchukue hatua ya lile jambo. Yaani ile imani sasa kuiweka katika yale matendo, ndiyo tunaita believe ama kuamini. Imani na kuamini. Sasa imani ni neno ama ni jina, ni noun. Na kuamini ni ile hali, ile verb ama ile action ya kufanya lile jambo. Haleluya. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba kuna vitu fulani ambavyo tunaweza kuvitembelea navyo ambavyo vinaweza kutufikisha katika imani. Yaani kuna matendo fulani ambayo unaweza fanya yakakupeleka katika imani. Tunaangalia mifano vizuri katika watumishi wa Mungu kama vile wakina Abrahamu ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anatuongelea hizi siku. Tunaangalia maimani fulani fulani ambazo zimetokea, wakina Sara walikuwa na maimani, wakina Ana walikuwa na maimani. Unajua haiko rahisi kwamba ubaki tasa kwa muda wa kutosha kisha ukuje uambiwe kwamba utazaa mtoto na uvumilie vile na uendelee kubelieve kwamba utapata ule mtoto. Sasa hapa ukiangalia hiyo story utakuja kuta kwamba that's where the word hope comes in. The word hope inakuja sasa ndani. Ni vitu viwili, ni kitu kimoja lakini kinazaa kitu kingine ndani. That means imani iko kama root, inakuwa imani, lakini ukiangalia ndani ya ile imani mnakuja tena kitu kinaitwa hope. Hope ni tumaini. Tumaini linakuja mule ndani tena ya imani. Yaani inamaanisha kwamba huwezi kuamini usipokuwa na tumaini. Ni kawaida ya maisha. Huwezi kusema kwamba huwezi kuwa na imani kwamba utanunua gari na ukose kutumainia lile gari. Wakati ambapo unakuwa na imani kwamba unakwenda kununua gari, that means unapasha kuwa na hope kupata lile gari. Mkristo wa siku hizi ukiamini kwamba Yesu Kristo yupo na hauna ile tumaini kwamba siku moja utaingia katika ufalme wa Mungu, you are wrong. You have first to believe, you have first to know or to believe, to have faith that Jesus or God exists before you have hope to go into that kingdom of God. Hallelujah. Hii ndiyo imani ambayo tuko tunazungumzia. Unakuwa na imani na ile imani inakufanya ukuwe na tumaini. So, nilisema tutaendelea na hili neno Sunday. Tutaendelea na hili neno la imani on Sunday. Lakini leo niko nataka kukupeleka kwanza kwa mambo fulani. You can't have faith when you don't have hope in. Unaweza kuamini. Ibrahimu alikuwa na imani kwamba Mungu anaweza kumfanyia, lakini haikumfanya asitumainie. Yaani tunapokuwa na imani tunabidi kuweka tumaini pia juu, maana hivi ni vitu viwili. Ukisoma wanakuambia faith, now faith is the assurance of things hoped for. Unaona neno hoped limekuja tayari katika imani. That means wanatembea hivi. Leo ninapiga liombi ama ninaomba Mungu, naambia Mungu nina imani ya kwamba unaweza kunifanya mtu wa maana. Katika hiyo hiyo hali napaswa kutarajia kwamba, napaswa nitarajie kwamba Mungu atanifanya mtu wa maana, lakini Nina imani kwamba ukweli, wala nina tumaini kwamba kweli Mungu atanifanya hivyo. So nikiangalia jambo lingine ambalo tunaliangalia, nisikuambia kwamba faith yenyewe inatembea kama noun, ni jina ambalo linatumika. Lakini tukienda kwenye kubelieve sasa, tulisema kwamba ni verb ama ni verbe ambayo ni ile hali ya kutenda, action. So ukiangalia katika action sasa, ndo pale tunakutana the word trust in. Trust in, ku trust in ama kumtegemea, kutegemea mkitu ama kutegemea kitu. Naweza kuwa mi na trust in my wife, na I trust in my children. That means I believe in these children. I believe in these children. I believe in these things. I trust in them. So ukiangalia hapo utakuta kwamba neno mubelieve, kwa sababu ni action, ni neno la kutenda. Sasa unakuja kuta tayari katika hii hali mnakuwa jambo la kuamini ndani, ku trust in. Na tena tunakuja na neno lingine linaitwa to put faith in. Hii yote niko nazungumzia ni imani, bado ni imani, lakini kuna imani ya kutenda na kuna imani kama jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ya kutenda ama inayotenda kazi kama verb, na kuna imani ambayo kama jina. So faith is the noun ambayo ni jina, lakini matendo inakuja pale ambayo tunazungumzia sasa believe. Na pale katika believing ndio pale sasa tunazungumzia neno ku trust in, neno to put faith in, neno to confide in, neno to rely on. Unasikia, unategemea, to rely on, bado hiyo yote ni imani. Neno like to rely on a person, naweza sema mimi namtegemea, huwa nategemea kwa mtu fulani. Maana yani nina imani yangu, believing, nina believe kwa ule mtu fulani. Hii yote ukiona itakuwa iko covered na neno linaitwa faith, which is a noun. But the action of that noun, which we have belief, which is those trusting, believing, rely on a person, do whatever or things, unaamini kwa mtu, unaamini kwa kitu, unaona, na unakuwa persuaded na kitu fulani, unakuwa interested na kitu fulani, unakuwa committed ku kitu fulani, na pia unakuwa na power off kwa kitu fulani. Hizi vitu zote ni vitu ambavyo bado vinatembea katika njia ya imani. Huwezi kuamini kwamba dunia itaisha. Huwezi kuamini in terms of like kuwa na imani kwamba dunia itaisha. Yani that means in the action you don't believe that the world will end when you don't have faith. This is two things. You believe that the world will come to an end when you have faith. You believe when you have faith. Then in faith we have hope. Three things zinaanza kukujia pale. So kwa hivyo ningependa tuangalie katika kitabu cha Second Timothy. Second Timothy inatuambia nini? Katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1:12, neno linasema nini? Tusome. If we endure, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. Unasikia? Kama tukivumilia, Kama tukivumilia tutaishi na yeye, na kama tukimkataa yeye, na yeye atatukataa. 13 inasema, if we are faithless, he remain faithful. Imani. If we refuse him, he will still deny us. But ukisoma hapo kwa hiyo ya 12 inasema, if we endure we shall also reign with him. So hii yote ni imani. How do you know you gonna reign? Unajua aje utaishi? Unajua aje uta reign, yani utaishi, tuseme utaishi, utatawala na mfalme. Unajua namna gani? Unajua kama utaishi na mfalme kwa imani yako ambayo umejenga, which is the actions. You believe that you will reign and actions comes in, matendo yanakujia ndani, kwa sababu you trust in the Lord, then it's giving you guarantee, inakupatia uhakika ya kwamba utaishi na yeye. Wakati ambapo haujavumilia, wakati ambapo haujapitia ile kuvumilia, hautaishi na yeye. So una imani na una imani na unatumaini ya kwamba nitakapovumilia nitaishi na mfalme, nitaishi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu unaamini na una ile hope kwamba utaingia pale. When you don't have faith, you can't have hope. So you need to have faith for you to have that hope. Hallelujah. So jambo lingine ambalo ninaweza kuzungumzia ni kwamba kisoma katika kitabu cha Warumi 10 na Romans 5, Romans 5 1 to 5. Takwenda kumaliza karibu, nikwambia tutaendelea Sunday. Maybe tutaangalia mostly about the word hope sana. So Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa kwanza hadi 5. Biblia inasema, therefore since we are justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through him we have obtained access to this grace in which we stand, and we rejoice in our hope of sharing the glory of God. More than that, we rejoice in our suffering, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces characters, and characters produces hope. And hope does not disappoint us because God's love has been poured into our hearts through the Spirit, the Holy Spirit, which has been given to us. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia utakuta katika usomi ambao nimeusoma, utakuta kwamba kuna maneno mengi ambayo yanazungumzia hope, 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 hope. Hope is coming in. Kila mara ambapo tunasemea faith, unakuta kwamba hope naye anakujia ndani. Unakuwa na imani, na ile imani inakuumbia tumaini. Hauwezi kuwa na imani kama hauna tumaini. Maana watu wengi wanafika mahali ambapo wanakubali, anasema kwamba nina imani, lakini tumaini lake halipo. Mshirika ambayo naye nifuata, tazamayo naye nitazama.
Unajidanganya kwamba unaamini lakini hauna tumaini. How can you believe when you don't have hope? You should first have hope, have faith. When you have faith, then put your hope in. Put the word trust in, rely on in, which are the verbs of the word noun, which is faith. So matendo ya imani ni kubelieve. Na believe ndio tulisema kwamba kuna ile maneno ya kusema kwamba kutegemea kitu, kuaminia kitu, kukuwa convicted juu ya kitu, yani kuweka mafikirio yako yote kwa kitu fulani. Haleluya. So wakati ambapo unaweka mafikirio yako kwa kitu fulani, yamaanisha kwamba unajua kwamba hiki kitu unakwenda kukipata, na hiyo yote ni imani. Mkristo ambaye anayenifuata, lazima tujifunze kukomalisha imani yetu. Tujifunze kukomalisha imani yetu. Imani ni kitu kidogo. Ndio sababu mwana wa Mungu Yesu Kristo akatuambia, ikiwa utakuwa na imani kidogo ambayo iko kama punji ya mbegu ya haradali, unaweza ukangua mlima huu na kupeleka mahali pengine. Ukaweza ukawaambia mlima ondoka, na mlima ukaweza ukaondoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anajua kwamba imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mtu. Mbele nikienda kumaliza, ukiangalia imani katika neno la Mungu katika Wakorinto wa pili, nimalizie pale kwa hiyo versi. Wakorinto wa pili, Second Corinthians, Wakorinto wa pili 5, Biblia inasema, inazungumzia kuhusu mambo ya chapeo ama silaha za wokovu. Wakorinto wa pili 5, Biblia inasema, acha nisome Wakorinto wa pili 5, tusome mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi, wa sita, wa 7 inasema hivi: you are running well, who hindered you from obeying the truth? No, let me read, yeah. Yes, mstari wa 7. So ukiangalia tunazungumzia like mahali ya nani ya Hebrew ambapo tunaangalia issues ya imani. Imani inakuwa ni kitu ambacho tunakiamini. Kwa nini imani? Ukiangalia katika silaha za how do you call it? Silaha za roho. Yeah, the armor of salvations. Zile silaha za roho. Ukiangalia Biblia inatuambia kwamba what do we have here? Tuko na kitu tunaita tumaini ama hope. Okay? Hope tunaiita kama wanaita chapeo ya wokovu ambayo ni tumaini. That means hope, imani ina deal na kitu tunaita mind. Hiyo ni hope, tumaini ina deal na kitu kinaitwa mind. Lakini ukienda angalia imani, imani inakuambia, wanakuambia imani ni nini? Bracelets. Hii kitu wanavaaga hapa. Imani ina protect kifua, na katika kifua ndio tunakuwa na roho. That means katika imani ndio motere. Hope ambayo ni tumaini wanaita chapio ya wokovu, na imani inakuwa ni bracelet. Hii kitu ya kufunika hapa. Unaona maraisi na maaskari, kuna wale wanavaaga hii kitu ili wakikupiga marisasi isikutoboe. Ndio ile tunaitaga mashield. Inakuwa breast, inatufungia kifua. Kwa nini inatufungia kifua imani? Kwa sababu hapa ndio kunakuwa Mungu, hapa ndio kunakuwa moyo, na moyo ndio Ndiyo Kristo. Moyo ndio kila kitu. Neno la Mungu linasema linda sana uvilindavyo. Katika moyo wako ndiyo kunakuwa chemchemi za uzima. So imani ni kitu ambacho kinakufanya uweze kusustain utumishi wako na Ukristo wako. Kama hauna imani, you nothing my friend. Let me tell you the truth. Leo kama hauna hii bracelet, hii brace, hii shield, hii ya kujifunika, hii kitu kikiona vala, wakikupiga risasi kama wakivale, obvious you will die. Utakufa mara moja. Lakini wakati una hiki kitu, hii kama ni nini, inakuziwia. Hata wakikupiga risasi itakuziwia, haitakuua mara moja, ila itarudisha ile risasi. That means kwa imani pia, wakati una imani inamaanisha kwamba unakingiwa mahali. If you lose trust in someone, if you lose faith in someone, you done. You done. Let me say you done. Mtu akipoteza imani yake kwako, done, done, done. Yaani wewe na ule mtu inaisha. Mtu akiacha tu kukuamini inaisha. Unakuta watu walikuwa vizuri, unakuta waliooana walikuwa vizuri, lakini kuna kuja ingia jambo la siri katikati ya watu wawili. Yamaanisha kwamba kuna imani fulani imepotea, kuna trust fulani imepotea. Na usiamini kwamba wewe na ule mtu mnaweza iva tena. Hamwezi iva kwa sababu ule mtu hakuamini tena anymore. Na wakati hakuamini tena, yamaanisha kwamba kuna kitu kingine pia kitapotea ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu Kristo unakosa kuamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yamaanisha kwamba wewe na yeye hamuna tena kitu chochote, hamuna relasio yoyote tena na huyu Yesu, hamuna tena relasio yoyote na huyu Bwana wa mabwana. You don't have anything because you don't trust in him anymore. You don't believe in Jesus anymore. Huwezi niambia kama unaniamini when you don't have anything to hope for me. Na ndio sababu wanakuambia wakati ambapo unamtupa Yesu, ujue kwamba wewe hauna tena protection katika maisha yako. Na ndio sababu tunabidi kuzingatia neno la imani zaidi. Maana imani ina mambo makubwa. Imani ina vitu vikubwa. Imani inakuwa ni kingo kubwa katika maisha yetu. Wakati tunapoteza imani basi. Na ndio na pale unakuta kwamba mtu ni Mkristo, ile wakati anapoteza imani yake, ile wakati imani yake inamtoka ndani. Unaona mtu alikuwa anaingia kanisa, haendi tena kanisa. Mtu alikuwa anaingia shirika, hashiriki tena. Mtu alikuwa anahusika vitu za Mungu, hahusiki tena. Yaani kuna imani fulani amepoteza. Yaani amechoka. Amechoka, ha believe tena in Jesus, na ile yote inamfanya kwamba hata tumaini imekatika. So when you don't have faith, you lose hope too. So acha niwaachie hapa kwa siku ya leo. Tutaendelea Sunday ili tuweze kuendelea kumalizia hii kipindi, na tutazungumzia tena on hope, kuhusu hope. Maana ninakwambia kwamba ni vitu viwili ambavyo vinatembea. Namna gani hii hope pia inatumika katika imani yako kama Mkristo. Kumbuka nimekuambia ni chapeo la wokovu. Mahali ambapo tulisoma katika kitabu cha Waebrania inakuambia things we hope for. Imani ni vitu tunavyovitarajia. Hope inakuja na imani. Basi sina mengi ya kukuambia isipokuwa hayo ambayo nilikuwa nataka nikuoneshe mshirika wa kwetu ama mtu wa Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu. Nilipenda nikukumbushe, nikwambie kwamba hii imani ndio ile tunaita breast, ngao ya ngao, sio kama ndio ngao ama ni chapeo ama ni mkanda ama nini. So hiyo ndio sababu ikiwa hauna imani, you done. When you don't have faith, you done. Because anything can come and hit you na inakumaliza, kwa sababu hauna misingi iliyo thabiti. Imani ni kitu ambacho kinajenga misingi, na wakati ambapo unajenga misingi katika imani, inamaanisha kwamba kuna tumaini lako katika hiyo hiyo imani yako, because what you believe in, and that's where hope comes. Leo naweza sema hatuna dawa ya corona.
Hakuna dawa ya corona ipo, lakini tuna imani kupitia hizi mavaccine tuko tunaamini kwamba inaweza fanya, inaweza saidia, na kupitia hizi vaccine inajenga tumaini kwamba inaweza tokea dawa kupitia hii, kwa sababu kwanza wameamini kwamba hii dawa inaweza kufanya kazi na inawajengea baadaye, inawajengea kwamba kupitia hii imani tunayo, tumebelieve na tuna imani ama tunatarajia kwamba itakuja kutendeka. So kwa hivyo nataka kuwashukuru na kusema asante watu wa Mungu, na kusema kwamba Mungu aendelee kuwalinda na Mungu aendelee kuwachunga kwa hili neno ambalo tumeweza kujifunza leo. Na ikiwa utakwenda kujifunza zaidi, unaweza kujifunza, uendelee kusoma zaidi, lakini kumbuka on Sunday tutaendelea tena zaidi, maana sikuimaliza. Nimependa nifanye kwanza hii part ya kwanza ambaye ni ya imani peke yake. Next week Sunday tutagusia imani tena, lakini tutagusa ngambo ya hope ama tumaini. So Mungu awabariki kwa wakati huu ambao mmeweza kuwa pamoja nami. Kwa yule ambaye alikuwa anatazama kwenye Facebook, Mungu akubariki, na kwa yule ambaye amekuwa anatufuata kwenye Zoom pia Mungu awabariki. Amena. Lakini nilikuwa na kawimbo ambaye ningependa niimbe kwanza mbele nikimaliza. Kawimbo kana vasi hii wimbo tutaimba katika kitabu cha nyimbo za wokovu. Ikiwa na kitabu cha wokovu ni katika namba 154. Ningependa tuimbe huu wimbo. Ikiwa unatufuata unaweza kuchukua kitabu chako cha nyimbo za wokovu ili tuweze kuimba pamoja. Ni wimbo 154, na kwa sababu tunazungumzia jambo la imani, na huo wimbo huwa unanijenga sana. Nakumbuka huu wimbo wakati nilikuwa bado niko na okoka okoka katika vyumba vya maombi, ambapo tulikuwa tunapenda kuimba huu wimbo, na haswa zaidi tena huwa unanikumbusha wakati kwa kipindi moja nimewahi kuugua ama kugonjwa, waombaji ambao walikuja kuniombea nyumbani wakaimba huu wimbo, na huu wimbo ukabaki kama katika maisha yangu. Wakati ninaukumbuka kwa ajili ya imani, unanijenga zaidi. Wimbo unaimba: E rafiki, shaka zako zipeleke kwake Yesu, aliye mwamini Yesu hataona haya kamwe. Na naamini, naamini, nina kuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Na naamini, naamini, nina kuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Dhambi zote ziungame, na kwa damu utakaswe, akuvike haki yake, atakuufikisha kwake. Na naamini, naamini, nina kuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Na naamini, naamini, nina kuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako.
Masumbuko yako yote uyaweke mbele yake, ukipita uvulini, Bwana Yesu yuko nawe. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Na furaha yako pia ijulike kwake Yesu, yeye Bwana juu ya yote, akubarikie yote. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Ujitoe kwake Yesu, roho, mwili na akili, vyote vya maisha yako anataka kutakasa. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na oh Yesu, mini naamini, na naamini neno. Oh, na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini ni neno la na naamini, nami oh, nina kuamini Yesu, na amini, naamini. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Oh mtakatifu ishie mahali panapoinuka, mwamba wa amani Yesu. Oh Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mtakatifu wa ajabu Yesu. Oh yes, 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 yes. Oh yes, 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 yes. Oh, yes, yes, yes. Oh yes, hallelujah. Hey, yeah, yes, yes. Bwana, naamini Yesu, naamini na kuamini Yesu. Naamini Yesu, ninajua kwamba bila wewe Yesu siwezi kuwa na tumaini Bwana. Bila imani yako Bwana, sijui kama ninaweza kuingia katika ufalme wako Bwana. Bila imani yako Yesu, siwezi kutumainia kuingia katika ufalme wa mbingu Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yesu, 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 Yesu. Bwana niweke, nataka imani yangu Bwana kuikuza. Nahitaji imani yangu Mungu ikuze. Nahitaji imani yangu Bwana kuikuza. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yeah, yeah, yeah.
Naamini ya kwamba siku moja nitaingia katika ufalme wako, ni kwa sababu nina imani, mwamba uliopasuka. Oh yes. Ninaamini ya kwamba umekufa kwa ajili yangu Yesu. Ninaamini ya kwamba ulizaliwa kwa ajili yetu Bwana. Ninaamini ya kwamba siku moja nitaingia katika ufalme wako, ni kwa sababu ninatumaini lilo Bwana. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yeah. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh Mungu wangu, oh yes, acha nikutegemee Bwana. Acha nikutegemee Bwana, acha nikutumainie wewe Mungu, acha nikuamini Mungu wangu Yesu. Oh, acha nikuamini Bwana katika ufalme wako Bwana Yesu. Oh Mungu wangu, mfalme wa ufalme Yesu. Maana neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndiyo sababu na sisi tuko hapa, mfalme wa amani. Oh Yesu. Naamini Yesu, naamini katika neno lako Yesu. Naamini katika matumaini yangu Bwana, nitaingia katika ufalme wa mbingu. Naamini ya kwamba siku moja nitaingia katika ufalme wako. Naamini ya kwamba kila kitu kitatendeka kupitia oh Yesu. Oh Yesu. Haleluya Yesu, haleluya mfalme wa amani. Oh, nijengee imani Bwana, nijengee imani katika maisha yangu Bwana. Oh Yesu, nijengee imani Bwana, nijengee imani iliyo bora, nijengee imani iliyo thabiti, nijengee imani iliyo thabiti Bwana. Oh Yesu Kristo. Oh, oh yes. Nijengee imani iliyo thabiti, amani, imani iliyojengeka Bwana. Niumbie imani iliyostahili, niumbie imani iliyo oh yes, oh, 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 oh. Nipatie shield, nipatie chapeo la wokovu kama ngao, nipatie kifua Mungu, nifunike, maana hapo ndio chemchemu za uzima. Asante Yesu Kristo Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante Yesu. Asante, asante. Oh yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Yo. Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh Jesus. Oh yes. Oh Jesus. Baba, tuumbie imani Mungu. Tuumbie imani mfalme wa amani. Tuumbie imani Baba, tuumbie imani. Tuumbie imani mfalme wa amani. Tuumbie imani Yesu Kristo. Oh. Oh yes. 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 Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Oh Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Oh Yesu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Asante. Asante Yesu Kristo. Oh Yesu. Asante Yesu Bwana wangu. Asante Yesu.
Asante Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu. Asante Bwana wangu, mtakatifu, mtakatifu. Asante Yesu. Oh. Asante Yesu, asante. Yeah.